Tunaweza tukamwombea leo ni mama yetu kiongozi wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan. Tunatumia fursa hii pia kumwombea dua njema, Mwenyezi Mungu amsamehe kila alipokuwa amekosea, lakini ampe nguvu zaidi na zaidi ya kuliongoza taifa letu la Tanzania, lakini ampe uvumilivu kama alionao sasa, amzidishie upole na huruma alionayo kwa wananchi wake, Mungu amzidishie, na apendapo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake, sisi tunamwambia Mungu bado tunamhitaji mama yetu, kwa Mungu atajua nafasi na mawapi pa kumweka, lakini tunamwambia tunamhitaji, tunammisi kwenye game, tunahitaji tuendelee kuwa naye kwenye game. Baada ya kuyasema hayo, nitumie fursa hii kuelezea machache kuhusiana na somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo wiki nzima kwenye redio na media mbalimbali kuhusiana na sihiru rabti, uchawi wa mipaka. Wangapi wamesikiliza redio na wanaelewa tunachokisema? Manake kama ni wengi nisio narudia mada, kama ni wachache nijazie katika mle nilipokuwa naongea. Naomba mikono yenu nione wangapi wamesikiliza redio. Watu watano. Wengine walikuwa wasikizi redio huku pia wapo wamesikiza. Asanteni, shukran. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulikuwa tunazungumzia uchawi hatari unaoharibu mambo ya watu duniani, nao uchawi wa kupigwa mipaka. Mipaka ya namna gani? Mipaka ya kiroho. Mipaka ya kawaida inajulikana. Ukitaka kwenda Kenya, ukitaka kwenda Uganda, wapi, kuna mipaka. Bila ya pasipoti, bila ya visa au kupigwa muhuri maalum na immigration, huwezi kuvuka kuingia hiyo nchi jirani. Sasa katika maisha hayo unayoyaona ya mipaka hiyo, kwenye maisha yetu ya kawaida kwenye maisha yetu ya kiroho pia tuna mipaka mfano wa hiyo. Wewe kuna watu wamekupigia mpaka, uruhusiwi kufanya jambo fulani, wewe unang'ang'ania kulifanya, kumbe wenzako wamekupiga mpaka, hilo jambo ufanyi. Kwa hiyo linakupotezea pesa, linakupotezea muda, linakupotezea wakati wako. Wewe unaling'ang'ania bila ya kujua nyuma ya pazia kuna nini. Kumbe kuna watu washasema piga ua garagaza, hilo jambo huwezi kulifanya, ndio mpaka unakufa hilo jambo huwezi kulifanya. Na wakati fulani watu wanakutarget mpaka kwenye engo mbaya sana. Mfano, mimi napenda kutumia visa sababu tunakutana nayo haya mambo. Ukishakuwa unakaa kusikiliza watu, kuna watu wanakuja na matukio. Yale matukio unayaleta kwenye jamii kama funzo bila ya kumtaja nani muhusika, lakini unaposimulia lile tukio linakuwa ni funzo la kugusa watu wengi zaidi. Kuna watu wana matatizo, wakikwambia wanagusa watu wengi zaidi. Mfano, sikiza hichi kisa, hasa kina mama mnisikize vizuri. Kuna mama mwenzenu mmoja alikuwa anaishi Morogoro, Mvomero, paitwa Mvomero eh? Huyu mama ana asili ya Kisomali, yani ni breakfast, si breakfast, si breakfast, si wanajua wenyewe. Half caste, so breakfast hiyo chai hiyo. Half caste. Breakfast hiyo chai. Huyu mama alikuwa ni mrembo sana katika eneo analokaa, yani mtaa anaokaa. Wanawake wote wa mji ule walisema hakuna mwanamke mzuri kama huyu. Na ukiona mwanamke anamsifu mwanamke mwenzake, ujue yuko chuma cha kisawasawa. Wagumu kusifiana hawa. Pale ukiona mwanamke anamsifu mwenzie kwamba fulani mzuri, we mume kama mwanamke anasifiwa na wanawake wenzake, umeokota dodo chini ya mwarobaini. Wagumu sana.
Hata yule mwanamke mmoja alikuwa anapita siku moja kwenye makaburi, anapita na mwenzake, wakaona kuna kaburi moja limewekewa mashada mazuri. Yule mwanamke akamwambia mwenzake, ile kaburi zuri. Mwenzie akamwambia, unajua kaburi la nani? Akasema sijui. Akamwambia, kaburi lile si la mke mwenzio, alokuwa mke mwenzio? Akasema ndo maana limepinda pale. Yaani kile kitendo cha kusikia la mke mwenzie akabadilisha na ile sifa. Mbona limepinda baya, si limekaje? Umetoka kulisifia sasa hivi. Sasa hivi lishakuwa baya. Kwa hiyo yule mrembo watu wakawa wanamwadimaya mtaani, mzuri mzuri mzuri. Yule mwanamke alipojua kwamba yeye ni mzuri na watu wote wanaoishi nao pale mzuri peke yake, akaanza kuringa, akaanza kujisikia. Kumbe kule kujisikia kwake watu ikawauma, wakamkalia kitako, wakafanya walioyafanya, wanajua wenyewe. Shida ikaja hapa, na uzuri alionao, na mume wake pia alikuwa na hela. Mume wake alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja ya TANESCO iliyoko mtaa ule, ndo alikuwa kama manager pale. Ana mabiashara mengine, alikuwa na ng'ombe, ana mashamba, ana nyumba nyingi, kwa sababu baba yake pia alikuwa ni mtu mwenye hela, kwa karithi vitu. Kwa hiyo mwanamke ni mzuri, sio uzuri tu, na mumewe ana hela. So unakuwa mzuri tu afu hela hamna, ndo nini sasa? Muwe uwe mzuri afu mna hela. Na kuna watu sio wazuri kiivo, lakini hela zinawabadilisha wanaonekana kuwa wazuri. We mume ukiambiwa umeoa mke mbaya, we investi, wekeza, anakuwa mtoto mzuri mrembo. Kwa sababu kuna watu wanawake hawa wana mambo mengi. Mwanamke, siku ya wanawake duniani, nitapiga sana kwenye engo hizo leo, siku ya wanawake duniani. Wanawake wana mambo mengi. Kuna bwana mmoja aliwahi kuleta kesi yake ofisini, alikuja na mkewe, wanagombana gombana sana. Kwa hiyo wanataka suluhisho. Nikauliza, kwani shida nini? Mtoto wa kike anasema mume wangu anigharamii, anihudumii ninavyotaka. Mwanaume ananiambia, shehe, mwambie akwambie gharama gani, huduma gani anazozitaka, alafu niambie wewe utaweza. Nikamwambia huduma gani? Mtoto wa kike akaanza, shehe, unaiona hii rangi yangu? Nikamwambia naiona. Hii rangi mimi natumia mafuta 300,000 kila mwezi. Hiyo 300,000 mafuta kila mwezi kuilinda rangi isiharibike. Jamaa ananiambia haya shehe, awe kuweza. Jamani wewe unaweza shehe? Yaani si mshahara wa mtu huo mzee wangu. 300,000 kununua mafuta kwa kila mwezi. Jamaa akasema a, mwanamke akamwambia ndo nakwambia sasa, kama uwezi si uniache. Kuna watu wataweza kufanya hiyo shughuli. Starehe gharama. Na kweli kama uwezi kumgharamia huyo mtoto wa kike, achana naye, tafuta watu. Unataka vitu vizuri vikubwa afu uwezo una, nenda kwenye vitu vya hadhi yako. Sasa yule binti akawa na tatizo moja, hapati mtoto, hazai. Wakakaa miaka 4 kwenye ndoa yao mpaka 5, hakuna mtoto. Mama mkwe na mawifi wakalianzisha. Mama mkwe, mama wakwe mpo, mawifi mpo, nawapa vidonge vyenu leo, mmezidi kutuumizia wake zetu. Wewe unang'ang'ania tu uzai, unajaza choo tu hapa hivi. Unajua jukumu la kuzaa huyo mwanamke, huyo wifi yako, huyo mkweo, unajua jukumu la kuzaa nalo mwanao wa kiume. Na wewe mwanamke, nikwambia, nataka nikufundishe jeuri, kuwa mwanamke jeuri katika hili. Mume wako akiungana na mama yake au na dada zake wanakusimanga uzai uko hapa siku zote, mwambie tu mume wangu, nipe hiyo mimba, afu kishanipa uone nikikaa nayo miaka 2 sijaizaa, hapo ndo nilaumu wewe umekaa na mimba miaka 2 hujaizaa. Sasa mimba yenyewe hujampa, afu naambia zai, anazaaje na mimba hujampa? Kwa wala usio na pressure eh. Akianza uzai mwambie nipe mimba uone kama nitakaa nayo tu nisizae. Si maisha jamani, au sio? Kwa hiyo msilaumu watu Kwa sababu hawazai, akawa maneno chungu mzima, mkamnyima mtu raha kwenye ndoa yake kwa sababu hazai, kumbe mwanao mwenyewe au kaka yako mwenyewe hajampa mimba. Ukiona wifi yako au mkwe hajazaa, mwite mwanao au kaka yako, mwambie mwanangu, ushampa mimba ngapi huyu mwanamke? Akikwambia sijampa, mwambie kazana basi mpe mimba. Basi we kazana na mwanao tu. Mtoto wa watu mumuache na mumtue. Kaja pale kwa mume wake aje kula raha. Mambo ya kumsimanga uzai, si wewe tasa, sijui mgumba, hayo mambo hayakuhusu, mwachieni Mungu mwenyewe. Waacheni waishi kwa furaha. Wanawake oye, siku yenu leo tunawapa habari zenu. Sasa yule mama alivyoona hali ni mbaya, manyanyaso yamekuwa mengi, mume akamwambia mkewe, mke wangu, hapa hatuwezi kuishi kwa raha, naona kama watu hawakupendi, kwa hiyo inabidi tuhame. Akaomba uhamisho kazini kwao, wakamkubalia, wakamuhamisha Dar es Salaam katika ofisi fulani ya TANESCO ipo Kigamboni, akawa pia manager vile vile pale. Sasa mkewe akamwambia mume wangu, kwa hii aibu ninayoipata, naomba sasa tuanze kufanya juhudi ya kutafuta mtoto. Wakaanza kuingia huku na kule, kwa wachungaji wanaenda, kwa waganga wanaenda, na katika sehemu ambayo mwanamke inamchanganya zaidi, akae kwenye ndoa akashamaliza miaka miwili mmoja hajapata mtoto, mwanamke anachanganyikiwa sana kuliko mwanaume. Ukiona mwanaume akachanganyikiwa, maneno maneno tu, lakini kama hamna maneno, mwanaume ana relax wala hana shida. Wachache sana wenye kuchanganyikiwa. Na wanawake haki yao kuchanganyikiwa kwa sababu asili yao ya kwanza, uongo wa kwanza kudanganywa ulihusiana na kizazi. Siku ambayo yule nyoka alipomwita mama Hawa akamwambia, Hawa, unajua kwa nini Mungu wenu hataki mle tunda la mti huu? Hawa akasema sijui. Yule nyoka akamwambia, mkila matunda ya mti huu mtazaa watoto, mtakuwa wengi kama vile malaika walivyokuwa wengi, kama vile wanyama wako wengi, majini wako wengi, na nyinyi mtakuwa wengi. Kwa hiyo Mungu anaogopa nguvu yenu, nyinyi mkiwa wengi mtampindua. Mbona wanawake wanavyodanganyika kirahisi eh? Na wewe ukitaka upatane vizuri na mwanamke mdanganye danganye. Sasa kuwa mkweli, shauri yako. Wanawake wanapenda ukweli lakini hawaukubali. Wanawake wanapenda uhuru lakini hawawezi kuishi na huo uhuru. Wanawake wanapenda amani, hawawezi kuidumia hiyo amani. Kivipi? Nisikilize jamani, leo si ni siku ya wanawake duniani? Ndio tunaongea hivyo. Wanawake wanapenda ukweli lakini hawaukubali. Kwa sababu gani? Leo kama kuna binti unamtaka kwenda kumuoa, ukienda kumuapproach atakwambia nataka uniambie ukweli wa maisha yako, usinifake life, nieleze ukweli kila kitu, mimi ndo nitakupenda. Sasa na wewe akili yako mbovu, mwambie ukweli, sema hivi, mimi bwana nakupenda, lakini mimi unavyoniona hapa sina kazi. Ukweli wa kwanza huo. Ukweli wa pili, unavyoniona hapa mimi nalala kwetu mpaka baba yangu afikirie cha kukila ndo nilemie. Ukweli wa pili huo. Ukweli wa tatu, hapa sina hata kijiko hata kikombe hata pakulala sipajui, zaidi ya ninalala chumbani kwetu tena chini kwenye mkeka. Alafu mwambie I love you, nataka kukuoa. Usubiri sasa, ndio utaona ukweli wako umekusaidia au umekuponza. Hakuelewi, si ukweli kautaka, hakuelewi, lakini mdanganye, niambie ukweli, mbe mimi nafanya kazi TRA, na TRA hata upajui hata jengo lijui likoje. Hapo ataanza nakwambia nimeokota dodo, umeokota dodo, umedanganywa. Hapo ndo watasikia raha. Wanapenda amani, tunakubali. Mwanamke anaweza kwambia mume wangu, mimi najua mambo ya mazongo mazonge mimi sipendi, mimi napenda amani. Kwa nini usinipe amani? Muulize, amani gani mke wangu unaoitaka? Atakwambia amani ninayoitaka mimi, kwanza nataka wewe unarudi mapema nyumbani, mpango wa kukaa unarudi mpaka saa 4 za usiku mimi siupendi. Mwambie imepita hiyo. Lingine mimi ukija hapa sitaki mavurugu mavurugu ya simu, si umeongeongea na simu ovyo ovyo, sitaki. Mwambie imepita hiyo. Alafu mpe hiyo amani. Unampaje? Kama ulikuwa unaingia ndani saa 4 usiku, anza kurudi saa 10 jioni au saa 12, na ukiingia ndani usitoke.
Nakupa miezi yako mitatu tu, mitatu, yule amani namshinda. Ataanza, siku hizi sikuelewi mume wangu nini, au yule hawala yako kakukimbia ndo narudi mapema hapa. Wewe umetaka amani? Hawezi. Kwa hiyo namna ya kuishi nao hawa viumbe unahitaji mambo mawili, akili na hekima. Mabavu, nguvu, huwezi kwenda nao. Hata uwe na hela nyingi, usije ukadhani mke wako atatulia kwa sababu una hela. Mwanaume anajidanganya. Hamjawahi kusikia story watu wana hela na wake zao bado wanapita mambo mengine? Simesikia story? Hawahitaji hela. Yaani unaweza ukawa na hela unamfanyia kila kitu mwanamke, kila kitu. Mwanamke katika wajabu wake alionao, unaweza ukamnunulia gari Range mabilioni, mamilioni 300 si 400 ukamnunulia, lakini akaja kukusaliti na mtu aliyemsaidia kuziba pancha. Yaani gari ilimharibikia pancha njiani, akaja kijana handsome boy fulani, wenyewe handsome boy, akaja handsome boy fulani, ah, vipi dada? Ah, subiri, akaangaika. Basi vile anavyohangaika kumzibia tairi, yeye ndo hoi. Akitoka hapo anaanza kumwaza, ujue, yani yule kijana maskini. We mume kakununulia Range, unaenda kumwaza kijana alokuzibia pancha. Kwa hiyo hela pia wala sio marketing ya kuwatuliza. Akili na hekima itawafanya watulie. Kuna watu wana pesa, kuna watu wana vyeo, kuna watu wana umaarufu mkubwa, lakini still bado wake zao walishindwa kutulia kwa sababu kuna vitu hawakwenda navyo sawa. Kwa mwanamke anahitaji akili nyingi, anahitaji hekima za kutosha. Amepaniki, mtazame, akimaliza mwambie I love you, alafu wewe ondoka. Umemmaliza. Hivyo vituko vituko vyako akivikumbuka hivyo anatulia. Mengine tutakuja kuyasema kwenye darasa nyingine za siri. Hapa hatufafanui mambo mengi. Sasa huyu bwana mkubwa wakati wanahangaika kutafuta mtoto huku na kule, wakabahatika kwenda kwa mganga mmoja yuko Handeni. Kuna mji mmoja unaitwa Kwediboma, Handeni huko, mganga yuko milimani huko. Wakaenda, yule mganga akawaambia maneno, akawaambia hivi, we dada, kizazi kipo ila kimefungwa, naweza kukifungua lakini kuna hatari. Nikifungua hicho kizazi, ukipata mimba, siku utakayozaa, yani huku unazaa wewe utakufa, mtoto atapatikana. Kama uko tayari kufa kwenye uzazi, mimi nitafungua hichi kizazi. Kama hauko tayari, vumilia na hiyo hali yako, kwa sababu hakuna njia nyingine ya tiba, ila tukifungua lazima ufe siku utakayozaa. Yule bibi akamuuliza mume wake, unasemaje? Mume akasema, mimi nakutaka wewe, huyo mtoto ziada, tunakutaka wewe. Kwa kama hivyo, potelea kwa mbali, sitaki tena. Mke anaambia, lakini mume wangu nataka nikuachie zawadi nikifa. Anaambia, sitaki zawadi, uniachie mtoto wewe ufe. Mimi nakupenda wewe, mtoto atanisaidia nini? Tuondoke. Wakaondoka. Wakaanza, akamwambia tufanye fanye tu dua za kawaida. Wakabahatika kufika kwangu. Walipofika kwangu, mimi nikamwambia maneno yanayofanana na yale kwa mujibu wa maelezo yao, ila mimi nilienda ndipo kidogo, nikawaambia muna sihiri rabti, uchawi wa mipaka. Yani muache awe mzuri, muache aringe, lakini hatozaa. Kwa hiyo ringa, tanua, lakini ujue hutozaa. Kwa hiyo ni sihiri rabti. Wakaniuliza njia ya kukwamua hilo ikoje? Nikawapa utaratibu. Ule utaratibu niliowapa, niliwatajia kiwango fulani cha fedha ambayo ilikuwa nyingi tofauti na alotajiwa kwa mganga kule Kwediboma. Wakasema tunarudi kwenda kujipanga. Wakajadiliana hivyo jadiliana, wakasema ah bana, unajua sisi tuna kasumba hiyo, hatuaminiki sana kwenye jamii. Na hapa kuna watu Mshaenda kwenye tiba vituo mbalimbali, wengine hapa hapa, kwa kule kutokupata majibu yako kwa unavyotaka wewe, unaondoa imani na wale watu wanaofanya hizo tiba. Kumbe ndio kosa lako liko hapo. Hapo ulipoondoa imani, kwanza ujue hizi tiba ni imani. Hapo ulipoondoa imani ndio umejiroga sasa. Kumbe unatakiwa kufanya, kwani mimi tiba nimefanyiwa kwa misingi gani? Nimefanyiwa kwa misingi ya imani. Ametangulizwa nani kwenye tiba hii? Ametangulizwa Allah. Basi mimi simuamini Sheikh Saidi Zuberi, simuamini Sheikh Abalqaasim, simuamini yoyote, na muamini yule waliyempa kazi yangu ambaye ni nani? Allah. Wewe utapata mafanikio. Sasa yule bwana akaondoka. Mke akamwambia, lakini kwa yule mganga wa kule Handeni naona kama tutasaidiwa. Mume akawa mkali, sitaki uende na hatuendi kule aturu, yule mjinga anataka kukuua, sitaki kufanya hivyo. Ikapita kama miezi 6 7 hivi, bado ana survive. Kuna siku yule mwanamke akaumwa kichwa. Alivyoumwa kichwa akasikia kichefuchefu, akatapika, afu akazimia. Mume akambeba kumpeleka mkeo hospitali. Dokta kumpima akasema huyu mwanamke ni mjamzito. Wakapongezana, mashallah, nilikwambia. Mume anaambia mkewe, nilikwambia mke wangu utashika tu mimba. Si unaona dua zimesaidia, tumefanya huku na kule, ungeenda kwa yule angekuua bure na nini. Basi ilipofika miezi 9, miezi 8 ilipofika, mimba ikawa na usumbufu mkubwa sana. Mara anadondoka dondoka, anazimia mwanamke, mambo gani? Yule bwana anahangaika hospitali nini. Mkewe sikio akamwita mumewe, akamwambia, mume wangu, nataka nikwambie jambo. Nini? Akamwambia, washa gari yako, nenda kwa yule mganga kule Handeni, anaweza akawa na dawa ya kunifanya mimi nisihangaike kwenye hii mimba. Akasema sitaki, kwa nini niende kule? Wewe unajua alichotuambia? Akasema wewe nenda na maana yangu. Bwana akabembelezwa na mkewe, akawasha gari akaenda Handeni. Kufika kule, yule mganga anaambia, mbona mmechelewa? Kuchelewa vipi? Akasema nilikwambieni kabla haijafika miezi 8, ikifika miezi 6 mrudi tena hapa. Sasa wewe imefika miezi 8 ndio unakuja hapa. Yule bwana akamwambia, mbona si hatujaja hapa? Akasema mke wako alirudi hapa mwenyewe peke yake. Alivyokuja hapa akaniambia mmekubaliana bora azae afe akuachie mtoto, mimi ndo nimempa dawa ya hiyo mimba. Kwa hiyo mkeo anajiandaa kufa. Mke kumbe alirudi peke yake. Mume akachukia sana, kwa nini kafanya hivi? Yule bwana akasema sasa, kwa sababu mmechelewa, huu ni mwezi wa 8, sina dawa ya kuwapa, nenda kasubiri umauti wa mke wako na ni lazima afe. Yule bwana akarudi amechanganyikiwa, akamwambia mke wangu umefanya nini? Mke akamwambia samahani mume wangu bwana, hivi unavyochekwa, unavyosemwa, nikikushauri kuoa mke mwingine hutaki, unasema unanipenda mimi, basi kuzaa ndo njia. Nikaona sasa bora mimi nichukue tu mimba, angalau hata familia yako ikuone wewe ni mwanaume uliokamilika. Kwa hivyo mume wangu tusameheane, mimi nakwenda kufa. Mwezi wa 9 umefika, uchungu umemshika mwanamke, wakaenda hospitali ya Muhimbili. Kufika Muhimbili, dokta anamcheki anasema huyu hachukui pointi, atazaa. Sasa mpelekeni leba kule akajiandae kuzaa. Akikanyaga kitanda cha leba akikaa, uchungu unaonyesha kama umekata. Dokta anasema tumpime, wakimpima wanakuta damu imeshuka, imebaki si 3%, sijui damu 3, sijui 2. Akaongezwe damu. Wakati anatiwa drip ya kuongezwa damu, huku uchungu unakuja. Uchungu umekuwa mkali, dokta anasema siwezi, tunatakiwa tumzalishe kwa operation kwa hali hii, lakini siwezi kufanya operation mpaka nihakikishe kiwango chake cha damu kiko vizuri. Akaongezewa damu, damu imekaa level vizuri. Dokta anajiandaa, anavaa gloves, anasema huyu tumfanyie operation, anajiandaa. Akikaa kwenye kitanda cha operation, Dokta kabla kuingia kwenye operation anataka kumpima tena, anakuta damu imeshuka tena. Dokta anasema arudishwe tena akatiwe damu. Mchezo ukawa hivyo, ni damu, anakaa kwenye operation ni damu. Amekaa na uchungu na mazingira hayo hospitali, katika wodi ya private, kakaa muda wa wiki nzima, uchungu tu mwanzo mwisho. Kina mama mnajua ikiwa katika hali kama hiyo. Siku ya mwisho dokta akasema sasa leo liwalo na liwe, huyu leo operation inamuhusu. Kashamwambia mume wake saini hapa, mume kasha saini na mke kasha saini kwamba kufa au kupona. Katika hali kama hiyo, dokta sasa anawaambia manesi, mtieni damu, hakikisheni leo tunafanya operation. Saa 2 asubuhi dokta anatoa oda kwa manesi, mtieni damu. Manesi wanamwongezea damu, dokta anasema naingia kwenye kikao. Kuna kikao kinaitwa morning call, wanakutana madokta asubuhi mapema kupanga mipango mbalimbali au kujadili vitu mbalimbali. Naingia kwenye kikao, nikitoka kwenye kikao nimkute huyo mgonjwa wodi nikamalizane naye. Dokta akaingia kwenye kikao, kikao kimemalizika saa 4, akapigiwa simu nyumbani kwake kuna tatizo kwa mke wake. Akaenda nyumbani akasahau kama wodi kaacha mtu wa kumfanyia operation. Na manesi wanamsikilizia dokta, anasema dokta leo kasema atamalizana naye. Bwana mkubwa anamsikilizia mke wake wa muda anaenda mpaka amefika saa 2 usiku. Ndio wote he kumbe dokta yani walipigwa pumbao wote. Ndio manesi kuna mtu yuko wodi anasubiri operation. Wanampigia dokta. Baada ya huyu mwanamke kulalamika uchungu umekuwa mkali mpaka nguvu zimemuishia, mapigo ya moyo yanaanza kupotea, hana hali, ndo anakumbuka. Wanampigia simu dokta, dokta anasema subhanallah, nilisahau kama kuna mtu anataka kufanya operation. Dokta akasema nakuja sasa hivi, muandaeni. Kuja pale dokta akasema damu imeshuka, lakini kwa sasa hivi hapana, sitoangalia kushoto wala kulia. Mke akasema naomba mniitie mume wangu kwanza kabla mjafanya operation. Mke anamshika mkono mume, anamwambia mume wangu, muangalie sana zawadi ya mtoto ninayokuachia, mimi sitopona na kufa. Mume analia, madokta ambaye usiseme hivyo bana. Anaingizwa kwenye operation, operation inamalizika, dokta anakuja kumwambia tumepambana kuokoa uhai wa wote wawili, tumefanikiwa kuokoa uhai wa mtoto, mama amefariki. Sihiru rapti, uchawi wa mipaka ni hatari mno, usiuchekee. Ndio maana tunakwambia nje tufungue, usiuchekee, ni hatari sana uchawi wa mipaka. Mama akawa amefariki. Ndio maana akamchukua mwanawe akawa anamlea. Mvomero akakaa tena kikao, akasema na yule mtoto hatakiwi kuenjoy, piga mpaka mwisho wake wapi? Atakachokisoma asielewe, asifaulu, vurugu vurugu, na huyo mtoto asifike hata miaka 7 awe kashakufa. Wakachora mipaka. Watu wamekuwekea mpaka muda gani wa kufa, shehe? Unajua tukiongea haya kuna mambo si hatuwezi kuyasema kwenye media kwa sababu wanaosikiliza ni wengi. Wewe ukija hapa maanake ushatuelewa. Tutakachokwambia ni rahisi kukielewa. Kwenye media kuna mijitu michizi mingine nasubiri tu useme kitu itukane. Kwa ndio maana huwa kuna mambo hatuyasemi kule. Hapa tutayasema. Mimi nataka nikwambie, wewe unadunda, unatembea. Nataka nikuhakikishie kuna watu washakupangia mpaka siku yako ya kufa. Wewe kaa tusema huwezi kufa mpaka Mungu mwenyewe atake. Mungu atake. Kaa hivyo hivyo. Utakufa na Mungu hajataka, mimi nakwambia. Japokuwa ufaji ule na huu ni tofauti, lakini utakufa na Mungu hajataka. Huyu bwana mkubwa akaanza kumuona mwanawe anaumwaumwa, akienda skuli anadondoka mara hivi. Akakutana na mtu kule Kigamboni, wakati huo na mimi nakaa Kigamboni. Akakutana na mtu, hapana, huyu bwana alikuwa rafiki yake shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi, ni rafiki yake kipindi hicho kabla hajawa shekhe wa mkoa. Akawa siku hiyo anazungumza na Shekhe Walidi, mimi ananijua. Akasema kwa hiyo kesi ngoja nikutafutie mtu ambaye anaweza kusaidia. Akanipigia simu, bwana, kuna mtu nataka umsaidie. Akampa namba yangu.
Yule bwana anakuja kukutana na mimi, kumbe ndo yule yule ambaye nilimwambia zile habari akanikiuka. Sasa ukifanya hiyo dua, hawa wanakuja. Kinachotokea sasa, wanakusikiliza ukiwa kwenye ile dua. Wanachokifanya wewe wakati unaomba dua, wao wananyanyuka. Si huko hapa tunafanya dua, wao wananyanyuka hapa, wanakwenda kwa huyo aliyekufanyia hayo manyago manyago. Wakishafika huko sasa, mawili, wakamvunje miguu awe kilema, wakampiga kuparalyze, wakamtia ukichaa au wamuondoe duniani. Na bahati mbaya hawaangalii huyu na anayeomba dua wana mahusiano gani, wao wanaangalia wao na ile dua kuna nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo watakachokifanya, wakifika sasa ndo anamkuta mwanga anayekuroga mama yako. Unadhani kitatokea nini? Na mmeelewa kile ninachokisema? Inatokezea sasa anayekudhuru wewe mwanamke ni mume wako, itakuwaje? Wanaume mnasikia? Ndo shida hiyo dua. Sasa nikawa najadiliana na Sheikh Said Zuberi kati ya tuifanye au tusiifanye. Sio nyinyi, nimekwambia hii ni vipi? Nimekwambia nilikuwa naongea na Said Zuberi, nyinyi haiwahusu. Nikawa naongea na Sheikh, tunajadiliana, bwana Sheikh, tunaangalia madhara. Je, hii dua tukiifanya madhara yatakuwa makubwa zaidi au faida ndio itakuwa kubwa zaidi? Bado tuna mjadala huo. Tukikubaliana mtapata taarifa. Sipendi kitu kimoja. Ngoja nikupeni dua Mtume kwenye maisha yake aliifanya mara tatu tu kwenye maisha yake. Ni dua hatari sana. Ile siku ambayo Mtume anatoka Maka na kwenda Madina, alipoingia katika nchi ya Madina, sikiza tukio sasa. Alipoingia katika nchi ya Madina, masahaba walimfuata wakamwambia, Rasulullah, tunatamani tujue wale makureishi wa Maka wanaotupiga vita tunamalizana nao vipi? Mtume akasema, nyinyi mnatakaje? Masahaba akasema, tunataka na sisi tukapigane nao. Mtume akamwambia, la tatamanna liqa aladu, msitamani kukutana na maadui zenu. Kuna watu watakuwa wajane, kuna watu watoto watakuwa mayatima hapa, kwa hiyo tusikutane na maadui. Akakataa Mtume kwenda kupigana. Lakini baada ya muda Allah akamwambia maneno mtume wake akasema, kule Maka watu wenu washakufungieni mpaka, wanasema hamtorudi tena katika nchi ya Maka, na mali zenu zote mlizoziacha Maka zimeuzwa na wamegawana pesa, na zile pesa zimewekwa katika mfuko maalum wa kibiashara, na hizo pesa amepewa mtu anaitwa Abu Sufiani, anaenda Sham kwenda kuchukua biashara alete Maka ili nchi ya Maka itajirike. Kwa nyinyi mtawatajirisha watu wa Maka. Mtume akamuuliza Allah, nifanyeje? Allah akamwambia, chukua watu wako, nendeni katika kisima cha Badri, mkasubiri pale, msafara ukipita muwanyang'anye hizo pesa, ni za kwenu. Mimi Mola nimewaruhusu, chukueni hizo pesa mjiimarishe wenyewe hapa Madina kuliko kuwaachia wao wakajiimarisha. Mtume akawatangazia masahaba, jamani, kuna msafara unatoka Maka unakwenda Sham kwenda kuchukua bidhaa za kuja kuuza Maka. Mungu katuruhusu twende tukawanyang'anye hizo pesa walizonazo, kwa hiyo nataka twendeni. Masahaba wakamuuliza Mtume, tunaenda kupigana vita au tunakwenda kuwanyang'anya pesa zetu? Mtume akasema la, hakuna vita, tunaenda kuwanyang'anya pesa zetu. Masahaba wakasema, je, ni lazima kwenda wote au mtu asipokwenda hakuna shida? Mtume akasema ukienda ni sawa, usipoenda hakuna tatizo, kwa sababu zamani ilikuwa Mtume akitoa oda twendeni sehemu fulani, usipokwenda bila udhuru unaandikiwa dhambi. Kwa ndio maana wakamuuliza hapa, hatupati dhambi tusipokwenda? Mtume akaambia hampati dhambi. Mtume akaambiwa hao watu wanaokwenda kununua bidhaa wako watu 40. Mtume akasema basi sisi tutakwenda kuwazuia wao. Wakatoka watu 313. Ule msafara unaokwenda kuchukua bidhaa Sham wako watu 40. Kwa maana yake wakiwavamia sekunde moja tu wananyang'anya kila kitu, wanarudi, kwa sababu mtume wao ni wengi, alafu wale kina Abu Sufiani wachache. Wakaenda mpaka kwenye kisima cha Badri. Tukio hilo linafanyika, lilianza mwezi 15, 16, 17 ndo likahitimishwa. Ramadhani watu wamefunga.
Wamekwenda kwenye kisima cha Badri, wanausubiri msafara. Wamekaa muda walioukadiria, kwa sababu walipata information mpaka saa ngapi wale wanatoka kule kuja huku. Muda alioukadiria Mtume akaona mbona huu muda unapita na msafara hatuuoni. Akamtuma kijana mmoja anaitwa Saidi bin Zaidi na kijana mwingine anaitwa Zaidi bin al-Haritha. Hawa katika serikali ya Mtume walikuwa ni kama wapelelezi, wanaita Criminal Investigation Department, CID, ndo hawa. Mtume akaambia hebu nendeni. Kwa mfano kama hiki hapa ni kisima, na mashallah tunazungumza mada ya kisima na tunacho kisima hapa. Mungu akifanya kisima kile kiwe ndo kisima cha Badri. Seme amin. Nitakwambieni kwa nini nimeombea kile kiwe kisima cha Badri, nitawaambia baadaye. Kwa kisima kama hiki hapa, wao wako upande huu wa kisima. Mtume akaambia vukeni upande wa pili, nendeni kama kilomita 10 hivi, mkaangalie, je, msafara unakaribia au vipi? Hawa jamaa wawili wakaenda mpaka kilomita 10, hawakuona msafara. Wakawakuta kuna watoto wanacheza cheza pale, wakawauliza, nyie watoto hamjambo? Wakasema hatujambo. Hivi hamjaona watu wengi wengi hapa wanapita kwenda hivi? Watoto wakasema watu tumewaona kama masaa mawili yaliyopita. Kwa maana kumbe msafara ushapita zamani, wameukosa. Watu washaenda Sham. Wanarudi kumpa taarifa Mtume kwamba watu washapita. Mtume anaambia masahaba, basi tuwasubirini, watarudi, watapita hapa hapa, tuwasubirini wakirudi. Sasa katika wale wale Waislamu akatoka mtu mmoja ambaye na yeye ana mchango katika zile mali zinazokwenda kupelekwa Maka, akapeleka taarifa kule Sham kwa kina Abu Sufiani, akawaambia jamani, Muhammad na watu wake wanawasubiri katika kisima cha Badri, mkipita mnakamatwa, mnanyang'anywa mali zote, kwa jitahidini mtunze mali zenu. Abu Sufiani kiongozi wa msafara akamtuma mtu mmoja anaitwa Abu Dhamdham au Dhamdham bin Umais. Huyu jamaa alikuwa ni mtaalamu wa kutembea na farasi. Katika zama za leo tutasema mtaalamu wa kucheza na bodaboda, yaani zile njia za bodaboda zile za kupenya penya zote anazijua. Abu Sufyan akamwambia Abu Dhamdham, si tutasubiri hapa, nenda ufike Maka. Ukifika Maka nenda kawaambie kina Abu Jahali, waambie kina Abu Jahali ya kwamba msafara wetu umekamatwa, tena mwambie mali zote tushaporwa, kwa hiyo atoe jeshi lije kutusaidia kukomboa hizi mali. Abu Dhamdham akapita njia za bodaboda anazojua mpaka akatokea Maka. Mtume yuko Madina pale kisima cha Badri anasubiri msafara. Jamaa akawai, alivyokaribia Maka anaingia, kwa sababu Maka ilikuwa makutano yao ni kwenye Alkaba. Mtu yote akiona jambo, mbiu ya mgambo inapigwa kwenye Alkaba. Huyu bwana akaenda hadi kwenye Alkaba, akashuka kwenye farasi wake, akatoa upanga, akajikata kidogo mkononi, akamkata kidogo na farasi wake, kisha akazichanachana nguo zake, akaanza kuita ayuhal Quraish, ayuhal Quraish, amwalukum amwalukum, adirikuha adirikuha. Kwa maana enyi Makuraish, enyi Makuraish, mali zenu kule, mali zenu, nendeni mkazihami, mkazitetee, zinaporwa. Watu wakaanza kutoka majumbani, wamekusanyika. Abu Jahali katoka, macho amemtoka. Unasemaje? Akasema unaniona hivi nilivyo? Akasema nakuona. Unamuona farasi wangu alivyo? Nakuona. Sasa basi mimi ndio nimenusurika, wenzangu wako hali taabani. Kumbe hamna hata aloguswa. Anafanya vile kumpa hamasa tu. Sasa anasema watu wanapigwa huko, nimewaacha wanapigwa huko, tunafanyaje? Nendeni mkalinde mali, Muhammad anazichukua mali. Abu Jahali akauliza, hao watu waliowavamia nyinyi wako wangapi? Yule bwana alikuwa akapata information zote, akasema wapo watu 313. Abu Jahali akacheka sana, akasema okay, sisi tutatoka hapa watu 1000. Akamuuliza wamechukua silaha? Akasema wale walikuwa hawajajiandaa kivita, hawana silaha yoyote, wako mikono mitupu. Abu Jahali akasema kila mtu achukue upanga wake, achukue jamvia, achukue mshale, achukue kila anachokiweza kivita, na leo ndiyo tunakwenda kummaliza Muhammad. Abu Jahali akaiapa katika nchi ya Maka, akashika mchanga wa Maka akasema hivi, na kuapia wewe nchi ya Maka, sirudi hapa ila nitarudi na moja katika vitu viwili, aidha nitarudi na kichwa cha Muhammad hapa au kichwa changu kitarudi hapa kikiwa hakina mwili.
Lakini sirudi mpaka ifanyike moja katika hayo mawili. Akatoka na msafara watu 1000. Abu Sufiani kule akajiongeza, akakumbuka kumbe kuna njia fulani naweza nikapita, nikawa nimepita nje na kile kisima cha Badri nikatokea Maka. Akapita njia ya shortcut, japokuwa ni ndefu, lakini akazunguka huko. Alipozunguka akajikuta kweli pale kavuka. Sasa Mtume kakaa, mbona msafara hauji? Mwezi 15, mwezi 16 wanawasubiri tu, wanafutari pale, kila kitu wanafanya pale. Mwezi 17 mchana Mtume akasema hebu, akawatuma wale wale tena, hebu kaangalieni kule, huo msafara upo au haupo? Wale vijana walipokwenda kuangalia wakakuta kumbe Abu Sufyan akati anapita krosi, akakutana na msafara unaotoka Maka wa kina Abu Jali, akakutana nao njiani. Abu Jali akiwatazama hawajaguswa popote, wako sawa na mali ziko salama. Abu Sufyan anamwambia Abu Jali, bwana, tumesalimika, kwa hiyo turudini nyumbani, tushavuka pale, nimefanya ujanja, nimepita. Abu Jali akasema sasa na kinani athiri, kinanisuta kiapo changu. Kwa nini? Akasema mimi nimeapa nitarudi aidha na kichwa cha Muhammad au kichwa changu kirudi pale. Sasa nikirudi hivi kirahisi rahisi sikubali. Kwa hiyo twendeni tukawapige kwanza, wao wako wachache. Twendeni hapo hapo kwenye kisima cha Badri tukamalizane nao. Abu Sufyan anambia bwana, bwana we, ukisikia Muhammad wako wachache usiwachukulie poa. Ah bwana, twendeni. Akawashawishi wakakubali, wakarudi kwenye msafara, kwenye vita. Sasa wakati ile Zaidi na mwenzake wanakwenda, wakaanza kuona watu wanaotoka kule, yani lile vumbi linalotimka. Akamuuliza mwenzake, bwana, Mtume alituambia wako watu wangapi? Sasa Mtume alisema wako 40. Sasa kwa watu wale sio 40 wale. Wakarudi akamwambia Rasulullah, hivi ulisema wale watu wako wangapi vile? Mtume akasema watu 40. Wale wakasema inna lillahi. Mtume anauliza vipi? Wale wanasema kama sio 10,000 wale wanaokuja huku sijui. Masahaba akastuka, hi subhanallah, 10,000 tena? Akasema naona umma unaokuja huku unatujia hapa, tumekwisha ya Rasulullah, itakuwaje? Mtume mtu wa kupata wahai akagundua mpaka idadi waliokuwepo, akawaambia wale watu wako 1040 na hao watu wamechukua silaha na wanakuja kupigana na sisi. Masahaba akasema, ya Rasulullah, ulituambia watu 40, imekuwaje? Allah akamshushia aya akasema, wa idh ya'idukumullahu bi ihda taifataini annaha lakuma, Mungu aliwaambia kwamba kuna kundi linakuja mtalipata, lakini mambo sasa yamebadilika, makundi yashakuwa mawili. Kuna kundi moja linatoka Maka limebeba silaha limekuja kupigana na nyinyi. Kuna kundi lingine limetoka Sham lina hizo mali mnazozitaka. Sasa Allah anawaambia chagueni, mnataka wakutanishe na kundi gani? Awakutanishe na lile lenye silaha mpambane nalo, au awakutanishe na lile lenye mali mchukue hela muondoke? Wewe utachagua kundi gani hapo? Lenye mzigo. Huwezi kuchagua lenye silaha. Masahaba wakaanza sasa, unajua lakini mtume hujatuambia kama hao watu. Mtume akasema mambo mawili tu, chagueni. Mnataka lenye silaha, mnataka lenye mali. Sahaba mmoja akasema lenye mali. Allah akashusha hapo hapo, mlilitamani lile kundi lenye mali, lakini mimi nawakutanisha na yote mawili. Mmoja katika masahaba akasema, Rasulullah, kwani wewe unalitaka kundi gani? Unavyotaka na sisi tunataka. Mtume akasema, mimi mwenzenu nataka yote mawili, nataka lenye silaha nipigane nalo, nataka lenye mali nichukue mali. Masahaba akasema, na sisi tunataka yote mawili. Mtume akasema, sasa hapa tunashauriana kabla hatujalivamia ile kundi, tushauriane. Ashiru ilayya, nipeni ushauri, tufanyeje? Tupigane au turudi nyumbani? Abubakari akanyanyua kidole, vipi? Akasema, Rasulullah, tupigane tu, hamna namna. Mtume akamtazama akamwambia, asante Abubakari. Mwingine rai yake? Sana Omar akainua kidole, vipi? Akasema, tupigane Rasulullah. Mtume akasema, asante Omar. Mwingine rai yake? Sana Ali akanyanyua kidole, tupigane Rasulullah. Mtume akasema, asante Ali. Mwingine, masahaba akanyanyua vidole, Mtume mwingine, mwingine.
Akanyanyua kidole sahaba mmoja anaitwa Saad bin Muadh. Wakati huo Saad bin Muadh kijana mdogo bado handsome boy, mtoto mdogo, alfu aliaminika sana, kana miaka 28 27 hapo, bado mdogo, katoto ka 2000 wakati huo, lakini alikuwa amepewa majukumu makubwa sana ya kuongoza makabila mawili yaliokuwa yanagombana pale Madina, Aus na Khazraj. Yeye ndo alikuwa kiongozi wao. Akamwambia Rasulullah, naomba na mimi niseme nini? Akamwambia kaannana turiduna, wenzetu kila wakisema tupigane bado wanasema ni shaurini tu, kama vile wanataka na sisi Manswari tuseme, kwa sababu waliokuwa wanasema tupigane wote wanatoka Maka. Abubakar anatoka Maka, Ali anatoka Maka, Omar anatoka Maka. Sasa Mtume aliogopa hivi, nisije nikakubali kuingia kwenye vita kwa kushawishiwa na hawa watu wa Maka, baadaye likatokea la kutokea, watu wa Madina wakaja kusema huyu Mtume kwao huko alipokuwa Maka kavumilia kero zote, hajapigana vita, kaja huku kwetu kaamua kutuletea vita na watu wake. Mtume alikuwa anaogopa hilo, kwa alikuwa anataka asikie watu wa Madina wenyewe wanasemaje, asije akatoa yeye amri, kumbe watu wa Madina hawataki. Ndio maana akasema mwingine anasemaje, mwingine akanasubiri nani atasema katika mtu wa Madina. Sasa huyu kiongozi wa makabila mawili ya Madina, Saad bin Muadhi, akasema sasa sikiliza, mimi nakwambia Rasulullah, kata jangwa utakavyokata, tembea utakavyotembea, fanya utakavyofanya, sisi watu wa Madina tunakwambia hivi, hii vita kwetu ni muhimu kuliko watu wa Maka. Kwa tuko tayari kupigana kwa gharama yoyote ile, utakavyo tunataka. Akauliza, si ndio Answari? Wakasema ndio. Mnasemaje Answari? Ndio. Kwa mara ya kwanza na Mtume akaonekana anatabasamu sasa, anacheka kwa furaha. Ndio maana mimi hapa napata tabu kukubali kuifanya idua kwa sababu sijasikia kauli ya watu wa Tabora. Nisije mimi na ndugu zangu hawa tumetoka Zanzibar, tumetoka Dar es Salaam, tumefika hapa tunakurupuka kuja kuifanya hiyo. Mwisho wa siku watu mnaanza kufunga maturubai humo mitaani, wapendwa wenu wanaondoka duniani, mnaanza si yule Mzanzibari yule ana laana kama nini yule, kaja kutuharibia. Ndo nsoyataka hayo. Ndio maana nauliza sasa, nawauliza nyinyi, hiyo dua ifanywe isifanywe? Ngoja nyinyi wanawake watu wa kufuata upepo tu, ngoja niwaulize wanaume. Wale wakijibu imepita hiyo, wakisema isifanywe nimemaliza, isifanywe. Wanaume tufanye tusifanye? Jambo limeisha, kazi kwenu. Kuanzia sasa naanza kuandaa silaha zangu za hii vita. Mimi mmesema wenyewe, mimi nimemaliza jukumu langu. Sasa naandaa spare zangu, wapi nikachukue nini, wapi nifanye nini, nani tunakabiliana naye. Narudia tena, itakalotokea mimi simo. Tunaelewana vizuri? Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposikia kauli kutoka kwa Saad bin Muadhi, Mtume akasema ayo jesh qumu ila iri Quraish, aya simameni, tunaenda kupambana sasa na Makureish. Mtume kakaa upande huu na watu wake, Abu Jali yuko upande ule na watu wake. Abu Jali akasema neno, akaambia Muhammad, leo tumekuja hapa kwa lengo moja tu. Naona Sheikh Said Zubeir anakuja kuzuia dua isifanyike. Nilijua hawezi kukubali. Nilijua hawezi kukubali, ni hatari. Kasikia tufanye, akasema huyu anatia matatizo huyu. Amekuja sasa kuicancel, atakuja kusema mwenyewe, yeye ndo last say, final say. Atakalolisema ndo tunaenda nalo. Sasa Mtume akamwambia simameni, wakasimama. Sasa Abu Jali yuko upande kule akasema, haya Muhammad, nimekuja leo, nimekuja kukumaliza, umetukimbia Maka, tumekuja hapa kumalizana, mchezo unaishia hapa. Mtume akamuuliza, una uhakika? Akasema nina uhakika. Haya, tupigane. Abu Jali akamwita mtu mmoja anaitwa Utba bin Rabia. Utba simama. Akasimama. Akamwita mtu mwingine anaitwa Rabia bin Utba. Umesikia majina? Utba bin Rabia Rabia bin Utba, manake hao ni mtu na mwanawe. Akamnyanyua mtu mwingine anaitwa nadhani ni Walid bin Utba kama hivi. Yani kamchukua mtu na kaka yake na mtoto wao, akaambia simameni, wakasimama hivi watu watatu mbele, shikeni panga zenu, wakashika panga. Akama Muhammad, ana wewe niletee watu watatu. Yani vita ya zamani ilikuwa watu wanapigana vile, huyu anasimama hapo, anasimama hapo, anasimama pale, afu anaingiana. Nyinyi si mnaangalia Alpaslan? Si mnaangalia Alpaslan nyinyi? Ni kama vile sasa, au Ottoman ile au nini, ni kama vile. Kwa hiyo wewe unapewa mtu wako, huyu anawake, huyu anawake, mmesimama pale mpaka mtakapomalizana hapa, ndo anakuja mwingine. Kwa hiyo ukimuua huyu unakaa pale pale, anakuja mwingine unampiga, unakaa pale pale mpaka kiongozi wako aseme ah, hebu wewe rudi, aje mwingine. Inakuwa hivyo. Umeelewa hapo eh? Vita vikaanza kupigana. Wakati Abu Jahali katoa watu watatu, Mtume naye akawasimamisha maanswari watatu, yani watu wa Madina. Wewe simama, na wewe simama, na wewe simama. Kaeni. Abu Jahali akamwambia, ah, Muhammad usinitanie. Nini? Akamwambia mimi siwataki watu wa Manswari, mimi nimewafuata Muhajirina, watu wa Maka. Niletee watu wa Maka. Mtume akatikisa kichwa akamwambia, yani afadhali ungewakubali hawa hawa. Hao ninaokuletea ndio hatari sasa. Mtume akamwambia, haya Manswari rudini. Wakarudi. Mtume akasema, Hamza simama. Hamza anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib. Kisha akamwambia Harithi simama. Harithi anaitwa Harithi ibn Abdul Muttalib. Ushaelewa hapo? Ndugu nao hao. Kisha akasema Ali simama. Ali anaitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Mshaelewa hapo? Yaani huyu mtu na kaka yake, alafu huyu ni mtoto wa ndugu yao. Alafu mtume mwenyewe anaitwa Abdallah ibn Abi Talib, mtume anaitwa Muhammad ibn Abdallah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo mtume na Ali mtu na ndugu yake, na Hamza na Harithi mtu na ndugu yake. Kwa mtume akaanza kuwatanguliza ndugu zake. Hata baadaye aliulizwa, mbona ulianza kuwatanguliza ndugu zako wakati watu kwenye vita kama vile wanatanguliza watu wengine? Nyinyi mnaona hata ukisikia tuandamane, anaotangulia mbele nani? Wenyewe wanaenda Ulaya, nyinyi mnatangulizwa visokoro kwinyo. Sasa mtume alitanguliza watu wake, akaulizwa kwa nini? Akasema naam, kwa sababu siku ile Mungu aliniambia hivi, atakayekufa pale anaenda peponi, atakayebaki hai Mungu hamwandikii dhambi mpaka siku anakufa. Yaani maswahaba waliopigana vita vya Badri, kalamu ya kuandika dhambi Mungu aliifunga, akaifungia kule, kwamba wafanye wanalolitaka, wanalolitaka, hawana dhambi mpaka wanakufa. Ofa hiyo isije ikaletwa katika zama zetu. Mama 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 mama, itakuwa mtihani. Kwa mtume akasema, na mimi nilikuwa napendelea kheri ianze kwa watu wangu wa karibu. Na wewe tunakwambia hapa tujifunze kitu kwenye hichi kisa. Ukiajiriwa sehemu umepata kazi, zikatokea nafasi za kazi za kuajiri watu, anza na ndugu zako. So unaanza kujipendekeza ukweni tu, unachukua shemeji, unachukua si wifi, ndugu zako kibao, majobless. Unaanza na hawa ndugu zako kwanza, alafu ndio uangalie upande wa ukweni. Acha kujipendekeza sana huko, hakuna shida, lakini ndugu zako majobless hawana hata, yani umepata fursa bwana, kuna bodaboda hizi tano, tunataka watafute vijana watano wakabidhi wapige kazi. Unaanza mke wangu, kaka zako wale wana kazi na wadogo zako hawana kazi vile vile. Anza na hawa ndugu zako watatu, wawili chukua kwa upande wa mkeo, haina shida. Kwa mtume anaonyesha kwamba tunatakiwa tuanze na watu wetu wa karibu kwenye fursa yoyote inayotokea. Akawatanguliza wale, vita ikawa ngumu. Sayyidina Ali dakika moja tu fyafya, mtu wake kamkata kammaliza. Sana Hamza dakika moja kamaliza. Harith yeye na yule mwenzake waligongana kwa pamoja, yule kafiri alikufia pale pale, Harith alikwenda kufa baadaye. Abu Jahali kakaa nyuma ule mchezo anaangalia, alivyoona vita alivyokuwa akasema, Muhammad subiri kwanza. Nini? Akasema sitaki tena ya mmoja mmoja, nataka tuvamiane. Kwa nini? Kwa sababu si anajua wao wako wengi, mtume wako wachache, wakivamiana namaliza mara moja. Ndiyo mtume sasa alivyoona vile akaiomba hii dua ambao tunataka tuifanye mwezi 16 kwenda 17. Akanyanyua mikono, alikuwa amevaa kishali, kishali manake kile kilemba kitambaa alikuwa amekeka hapa. Akanyanyua mikono Sana Abubakar anasema mpaka kwapa zilikuwa zinaonekana zote. Mtume kaeka mikono hivi, halafu jasho linamtoka, anaongea na Allah, anamwambia Allah, hapa nilipo kuna Ali, kuna Abubakari. Hapo ndo akaanza kutaja majina ya maswahaba waliokuweko pale, ndo asili ya Ahlul Badri iko hapa. Mtu kwamba Al-Badri haifai, Mtume mwenyewe alianza kuisoma hapa, ila watu hawajui. Kuna watu wanajua, ukisikia mtu anasoma Al-Badri manake anawaomba wale maswahaba. Sio kweli. Mtume mwenyewe alitawasali nao, alimwambia Mungu, hapa kuna Abubakari, hapa kuna Omari, hapa kuna Ali, hapa kuna Talha, hapa kuna nani. Akaambia Allah, wakifa hawa nani ataupeleka Uislamu? Hebu basi ulinde Uislamu kwa sababu ya watu. Na sisi tukisema Allah tusaidie kuondoa ya matatizo kwa sababu ya watu, tuna makosa gani? Watu wakasome, wasikurupuke. Ushahidi huu hapa. Na wakatae kwamba Mtume hakusema haya maneno, tufungue vitabu. Mtume alisema Allah, wakifa hawa Uislamu utakuwaje? Akasema basi ulinde Uislamu kwa kuwanusuru hawa wasife. Dua aliyoomba Mtume ilichukua masaa kadhaa. Kitambaa kinamdondoka chini, Abubakar anakiokota anakirudisha mabegani, kinamdondoka mpaka Abubakar akamwonea huruma, anaambia Rasulullah, basi tena Mungu kashakusikia, mpaka sisi tunaona huruma anavyoomba. Mtume akasema sishushi mikono hapa mpaka Mungu atuonyeshe hapa hapa anachokifanya. Allah akamwambia Muhammad, angalia juu. Mtume alivyoangalia juu akaona mbingu inachanika namna hii, alafu wanashuka malaika sasa wanakuja kumsaidia, ndo hao Zabania sasa. Wale wanaume wakawa wanateremka kama mvua, walikuja 2000, wao wale si wako 1000, Mungu kaleta malaika 2000. Wale malaika walipofika wakawa wanadili na hawa Makureishi hawa kina Abu Jali. Wakimkuta Muislamu kasimama hapa, kuna adui anakuja anataka kuja kumpiga upanga Muislamu, basi Muislamu akijikuna hivi, yule adui anarushwa kule, kumbe akapigwa na malaika. Sasa Waislamu walipoligundua wakawa wanafanya mchezo, akimwona adui anatisha hivi, akitisha mtu kule kashakufa, kichwa kimekatika, wakatamba. Maadui wakafa, na Abu Jali ukawa mwisho wake hapa, naye alikufa kwenye hivi vita. Abu Jali akafa hapa, na wale vigogo wengi waliokuwa wakimsumbua Mtume, wengi wao walikufa hapa. Na baada ya hapo heshima ya Mtume ndani ya Maka na Madina ikarudi kwa kasi, manyanyaso aliokuwa anayapata yakawa yameishia pale. Kwa Mtume heshima yake ilirudi baada ya kufa maadui zake. Wewe unataka kurudisha heshima yako, uko tayari juu ya hilo? Mwezi 17 tutalifanya hilo. Kabla ya kufanya dua mwezi 17, leo tunataka tukafungue mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifungua mipaka yake ya Maka kwamba asiingie tena, asifanye chochote kwa kupigana vita, akashinda vita yake, heshima yake ikarudi. Na sisi tukienda mwezi 16 atakuwa mwalimu hapa hapa. Hiyo dua tutaingurumisha hapa. Tunahakikisha tukiwa ndani ya ile dua, maadui zetu kwa walipo wanaipata habari yao. Sema tena insha Allah. Tukiwa tunaunguruma hapa, message senti huko inakwenda. Tukirudi nyumbani, tunataka tunaingia ndani, tunamkuta mtu haja ndogo kubwa ziko hapo hapo, afu ndio tunaingia ndani. Hilo inshallah litafanyika mwezi 16 kwa utaratibu maalum ambao tutauelekeza. Ili upate ujasiri wa kuingia kwenye hiyo dua, sharti uwe huna mpaka wowote. Hivi unajua kuna watu wana mipaka kwamba hata akisomewa dua zisifanye kazi. Kuna watu wana mipaka hiyo. Kuna watu wana mipaka hata akinywa dawa ile dawa isifanye kazi. Hutakunywa madawa hiyo. Kuna mtu mmoja alikuja huko akaniambia, "She, dawa zenu zote hapa ninazo, sijui dawa gani utanipa sijatumia huko ndani." Nikamwambia, unajua kosa sio la dawa hivyo. Mbona hizo dawa wengine wanapewa, wewe ujiulizi. Wenzangu wanaita matumaini mazuri. Kuna wengine wanakuja ananiambia, alhamdulillah sheikh, toka nimeanza kutibiwa hapa na mashehe, walilahi alhamdu, nashukuru Mungu, nimekuja tu kuangalia kama nina mipaka. Mwingine anakuja ananiambia, shekhe, nimetumia dawa zote hapa sijapona. Sasa shida, kabla hatujaanza kuzihukumu dawa, tukuangalie wewe huna mipaka, ulidhibitiwa dawa zisifanye kazi. Kuna watu mko hivyo. Kuna kitu kinaitwa sihirul balgham.
Balgham ni kitu ambacho kinazuia mfumo wa dawa, kinatengeneza protection. Yani dua zikisomwa wanatengenezewa uwigo fulani, zile dua wala hazikuoni. Kuna namna dua zinavyosafiri mpaka kukugusa zikaenda kwa Allah, unatengenezewa huo uwigo. Sasa kwanza tuondoe hayo, ili siku hiyo ukiingia unamaliza hiyo kesi, tuseme insha Allah. Na namna ya kuiondoa tutakupa dawa. Nieleweke vizuri. Dawa hii tunaokupa leo inakwenda kufanya kazi zifuatazo. Kazi ya kwanza, itafungua mipaka mbalimbali inayokufanya wewe ukashindwa kufika kwenye malengo yako. Pale unapokusanya pesa ukasema nataka ifike milioni 1 nikanunue kiwanja, nikanunue gari, nikanunue bajaji, nikanunue nini, pesa ikifika 990,000 lazima litokee tatizo, pesa ipungue. Hilo tatizo tunakwenda kuliondoa kupitia dawa hiyo. Jambo la pili, una kitu na kitamani ukipate, na unaweza kukipata lakini ukipati. Yaani kuna kitu unajua, mbona mimi hapa sipati? Kwa nini? Mbona process zote zipo? Tunakwenda kuondoa. Jambo la tatu, unacho kitu kinakusumbua. Kwa mfano, una shamba, lile shamba wezi wanakusumbua sana, au mazao hayamei unavyotaka wewe, ukivuna uvuni unavyotaka wewe, na unajitahidi kulima, hicho kitu kwako ni tatizo. Tutakupa hiyo dawa, utakwenda kutumia katika mazingira ya hilo shamba na kila kitu kitakaa sawa. Kinachofuata kingine, watoto wako. Watoto hawaelewi madrasa, hawaelewi skuli, wapo wapo tu. Mwanzo watoto walikuwa wanakuletea namba nzuri, saizi mtoto wako anatoka wa mwisho wa pili, wa mwisho wa tatu, wanatoka hivyo. Haya yote tukarekebishe bongo za watoto. Nataka niwaambie wazazi wangu na wadogo zangu mliokuweko hapa, hakuna mtu hata mmoja ambaye Mungu anamuumba anakuwa na ususuavu wa akili, yani haelewi, hayupo. Kila anayeumbwa anatoka na akili iko bright, ila huku duniani tunaharibiana huo mfumo wa akili zetu, ndio shida. Kwa hiyo sasa, kama kuna mtu kakufanyia hilo, linaondoka tatizo. Kinachonifurahisha zaidi, kama uliwahi kuota unakula chakula usingizini, yoyote aliyewahi kuota anakula chakula usingizini, huyo ana matatizo matatu. Akusalamu. La kwanza, huyo mtu ajiandae kuwa msukule wakati wote kuanzia sasa. Kama umewahi kuota unakula chakula usingizini, jiandae kuwa msukule. Kesho nitafafanua zaidi hapa namaanisha nini. Kama umewahi kuota unakula chakula usingizini, jiandae kupata maradhi moja katika haya manne: aidha kuumwa moyo, kupata maradhi ya moyo, au kupata maradhi ya figo kwa maana masukari na vitu vingine, au kupata maradhi ya bandama zako zikawa zinasumbua, au kupata maradhi ya nini wanaita mbavu, sina kwa nafanyaje, kuna majina yao wanaita kisayansi, au kupata tatizo la kuharibikiwa kwenye mambo yako, mipango yako yote unaoipanga haiwezi kwenda. Ndoto ya kwanza ya kuota chakula. Ndoto ya pili ambayo ni hatari, ukiwa unaiota, ukiwa unaota nyoka mara kwa mara, wewe ni msukule mtarajiwa tu. Samahani kwa hilo, lakini imebidi niseme. Nyoka ndiyo kiumbe aliyekuja kumtoa baba yetu Adam peponi, akamfanya aishi maisha magumu duniani. Kwa na wewe ukiwa unaota nyoka, ndugu yangu, utoboi, utoboi. Hakuna mtu hata mmoja aliyokuwa anaota nyoka hapa akawa na maisha mazuri. Kama yupo anyoshe kidole hapa, utoboi. Ukijiona unaotaota nyoka, umekwama kwenye maisha yako. Hiyo bonge la pini umepigwa hiyo. Na kama unamuota sana mara kwa mara, haipiti wiki unamuota, haipiti mwezi unamuota. Kama umeolewa sasa hivi unakwenda kuachwa. Kama umeoa, muda sio mrefu unaacha mke. Kama unafanya kazi utafukuzwa au utaacha mwenyewe kazi. Kama kuna chochote unakifanya cha maana cha kuingizia kwenye mambo yako, kama unaota nyoka, hicho kitu hakidumu, kinakufa muda sio mrefu. Suluhisho lake ni hii dawa. Hii hapa dawa ambayo inafungua mipaka. Dawa hii unaitumia katika matumizi ya aina tatu tofauti. Matumizi ya kwanza utatumia kwa ajili ya kutia kwenye chupa ya maji ya lita 1 kama mlizokuja nazo hapa. Utatia kifuniko kimoja.
Ewa, chupa kama hiyo utatia kifuniko kimoja cha hii dawa, utatikisa vizuri. Itategemea unataka kufungua mipaka ya nini. Kwa mfano, unataka kufungua mipaka ya nyumba yako. Kuweni na tabia ya kumiliki maeneo yenu mnoishi. Wengi mnakaa kwenye nyumba alafu wamiliki sio nyie. Kuna majini wanamiliki hapo au kuna wachawi ndio wanaimiliki hiyo nyumba yako. Tunataka turudishe umiliki kwako. Wachawi wanamiliki vipi? Inawezekana kuna mzee hapo mtaani anasifika sana kwa uchawi. Anataka watu wote wamuogope yeye. Ukiingia kwenye mtaa anaambia, mzee fulani achana naye. Mimi nilikwenda kukodi mashamba sehemu fulani na ndugu yangu fulani, sikizeni hichi kisa. Tukafika pale wakati tunagombana ule mpango wa mashamba, kuna bibi mmoja akaja. Huyo bibi nasikia kaida yake kudhulumu watu. Yaani akiona umeuziwa shamba tu, yeye anakuja anaongeza miguu yake miwili, anaingia kwenye shamba kwa sababu kapakana na kila mtu. Anaongeza miguu yake miwili. Ukikomplain akikwambia utaona, kuna watu wanakufuata wanakuambia shehe, iache hiyo. Na unaondoka kweli. Kufanya siara wewe au mtoto wako nani atapigwa. Mpaka mwenyekiti wa serikali za mtaa pale, mpaka madiwani wote wanamjua. Kwa hiyo wewe ukicomplain, ukienda kushtaki labda serikali ya mtaa, wanakuambia sawa, ni haki yako, lakini tunakushauri achana naye. Sawa, ni haki yako. Kwa nini acha? Wanakwambia kuna moja, kwa sababu ukikaidi ndo tatizo. Si ndo mwamba nikaingia nikakutana naye huyo bibi. Nitakuja kuambia kesho ilikuwaje. Yeye anajifanya mwamba na mimi nikamwambia mimi mwamba zaidi. Tutaonana. Nimefika pale shamba nilivyoonyeshwa leo, mipaka nimeshaonyeshwa, kesho yake nakwenda nakuta ule mti ule mpaka umeng'oka, umesogezwa kule. Yaani bibi kwa palipowekwa mpaka anasema miguu kama mitatu ni kwake. Kwa kang'oa akaweka kwa kule. Sasa mimi nakuja pale, nasema mbona huu mti ulikuwa hapa? Watu kumbe wanajua ile issue, wanasema heki imeumana. Alafu nimeenda na kanzu yangu, akasema sasa shehe leo kaingia kwenye anga za bibi, tuone kitakuwaje. Nasema mbona umepandwa hapa? Kijana mmoja nilikuwa nimeenda naye, nikamwambia hebu toa ule mti lete hapa. Yule kijana akaniambia wa pale pale, akaniambia nini shehe? Nikamwambia toa ule mti lete hapa. Akasema shehe ngoa mwenyewe lete hapa. Katoe mwenyewe ulete hapa. Nikamwambia jana tulikuwa wote? Akasema tulikuwa wote kweli, na kweli ulikuwa hapa, wala sikupingi, lakini kangoe mwenyewe. Nikasema hapana. Nikaenda kwa mwenyekiti. Mwenyekiti bwana, kuna tatizo. Nini? Shambani kwangu. Akasema wewe ndio umepakana na bibi fulani? Da. Yani bibi anatupa mtihani, anaanza kulalamika. Sasa jiuza, vipi? Sielewi kinachoendelea. Bibi anatupa mtihani, mimi nitafanyaje sasa? Haya tuendeshe. Ah nini? Nikamwambia huu mti nakumbuka jana ulikuwa hapa. Akasema ndio. Niliweka mimi hapa. Nikamwambia sasa mbona umekwenda pale? Ah, itakuwa huyu bibi mwenye eneo hili ndo kaeka pale. Nikamwambia mwenyekiti, tunafanyaje hivi? Si urudishe hapa. Akasema shekhe wangu, shekhe wangu wewe. Kubali yaishe ndugu yangu. Na kuomba ndugu yangu. Achana na hiyo utatuponza. Nikamwambia mwenyekiti nini kwani? Akasema ndugu yangu mimi kutoa ule mti kuuleta hapa siwezi. Ni mwenyekiti kweli lakini Nikamwambia mwenyekiti nitapanda ngazi za juu. Akasema mtu pekee ambaye ukipanda juu hajui hizi issue labda waziri. Diwani anajua, mtendaji anajua, wajumbe wetu labda waziri ndo hawezi kujua. Fika huko juu. Wakati tunajadiliana yule bibi anakuja. Kile kijitu kizima kimefika pale. Habari zenu wajukuu zangu. Mwenyekiti ananiambia chuma hicho ndo kilichoweka huo. Sasa sema naye kama unaweza. Mimi nikamfuata bibi, habari yako? Nzuri mjukuu wangu, salama. Nakagua vitu. Nikamwambia salama bibi, samahani wewe ndo mwenye eneo hili. Hili eneo langu hili mpaka kule, ananifahamisha. Nikamwambia sina haja ya kule. Na haja ya hapa. Huu mti kauweka nani pale? Nimeuweka mie. Nikamwambia kwa nini uweke pale? Wewe utawekaje huko wakati hapa kote kwangu? Wewe mwenyekiti kakosea hapa kote kwangu, kule kwangu, hapa kwangu, anafahamisha. Nikamwambia hapana. Mwenyekiti alivyonipimia jana ilikuwa huu mti umekaa hapa. Si ndio mwenyekiti? Mwenyekiti ulikuwa hapa kitu tuache kule kule tu. Ulikuwa hapo lakini tuache kule kule tu. Nikamwambia hatuwezi kuacha kule kule, mimi nataka haki yangu. Bibi akamwambia kwa hiyo unasemaje mimi nimekudhulumu? Nikamwambia haya kangoe lete hapa. Mimi nikaenda kwa hasira nikangoa, nikachimba chimba, nikafukia pale, nikamwambia nishapa, nikaisheka hapa. Ole wake kesho nione mtu katoa hapa. Bibi akaniambia kweli au unanitania? Nikamwambia niko serious. Nione mtu katoa hapa kesho hatuelewani. Nikaondoka. Mwenyekiti akanifuata. Shehe njoo kidogo.
Nikaenda. Shehe, unao warithi, ushawarithisha shamba, ushaonyesha mipaka? Naambia kwa nini wewe uamki utoboi? Na kama ukiamka basi uamki mzima hivi. Nikamwambia kwa nini utoboi? Ndo akaanza kuniambia 1 2 3 4 5. Nikamwambia la, kumbe ndo anavyowafanya eh? Akaniambia ndio. Mwenyekiti akaniambia, na shekhe, nataka nikwambie huu mzozo unaona kama tuko peke yetu, watu wote wanaufuatilia kijiji kizima. Ikionekana umeshinda shehe, kama ni mganga jiandae kununua gari. Yaani pesa utakazopata kwa hili jiandae shehe. Nikamwambia issue ndogo sana hii kwangu. Nikachukua hii dawa nikaenda nayo pale kimya kimya usiku, kwa sababu kashanitonya yule. Nikaenda usiku nikachota mchanga lile shamba nikachanganya kwenye dawa nikafanya yale ambayo nitakuelekezeni baadaye, afu nikamwagia katika lile shamba, nikarudi nyumbani nikafanya dua yangu nikatulia. Siku ile ya pili sikuenda shambani, sikuenda kule shamba. Siku ya tatu sikuenda, siku ya nne nikasema ngoja nikakague. Nikaenda mimi na gari yangu pale, tunashuka. Watu ile issue wanaiona, wanaona pamekaa shwari tu, yule bibi hajatokea kule. Mimi wanauliza bwana vipi? Ile siku ninakwenda mwenyekiti ananiambia nilikuwa nataka nikupigie simu shehe nijue vipi tayari au maka naona kimya. Nikamwambia si niko hapa nadunda. Si unaniona hapa? Shehe ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Ah! Ngoja tuone. Mara ghafla anaonekana bibi anakuja amewaka. Bibi kaja pale, wewe kijana toa hapa. Nikamwambia bibi sitoi na ukinichanganya na kuua. Nikamwambia na kuua. Watu bibi akasema ah, basi lakini sasa hii sehemu ilikuwa kijana nimekusamehe wewe. Nikamwambia umenisamehe, umeshindwa. Aliyokutana nayo anayajua mwenyewe. Mambo yakaishia hivyo mpaka kesho kutwa bibi ananiheshimu na watu pale mtaani. Bibi akizidisha tu watu watatu anamwambia mtafute mwenye shamba lile kiboko yake wewe. Na bibi akisikia huyo mtu nimekutana naye, ujue mipaka imesalimika hiyo mpaka leo. Na nyinyi kama kuna mtu anajifanya mjanja, mnamuogopa sana mashambani, kiboko yake sasa imefika. Sema insha Allah. Hii dawa inafungua mambo mengi sana. Utaitia pia katika maji, utachemsha, utakunywa. Ukinywa itaua huo uchawi wote katika tumbo lako na utabaki kuwa salama. Watoto wako watilie kwenye mafuta ya nazi dawa, alafu wewe unawapaka hasa sehemu za umu, utafungua zile bongo zao na watakuwa ni watoto hatari kwenye masomo yao. Tumeeleweka vizuri?